Wajua mwelekezi wangu Aizoni jamaa la Arsenal anasema hii kitu ya Man U, hebu fade out, fade out. Mulama na Hasani wanafurahi kweli, sijui hao ni shabiki wa timu gani katika ligi ya Uingereza. Naam, kwingine ni kwamba Watford walitoka sare ya bao 1-1 na Tottenham Hotspur.
And it is met by Kabasele. First corner, first goal for Watford.
Is there a shove on Barrera?
Eriksen now to Son. And after looking for a penalty themselves, straight up the other end, Watford find themselves pegged back.
Naam, kwingineko ni kwamba mabingwa watetezi wa ligi ya Uingereza Chelsea walitoa ushindi na alama 3 dhidi ya Newcastle baada ya kuanyuka mabao 3-1.
Rudiger. Poor header by Ritchie. Moses. Fired in and given the nod of approval by Morata. Eden Hazard. Just about qualifies as a Panenka penalty.
Waiting for the keeper just to move and just, yeah, almost a Panenka.
Naam, kwingineko ni kwamba Liverpool pia walitoa alama 3 na mabao mengi, manake walitia kibindoni mabao 5 dhidi ya Brighton ambao walifunga bao moja tu. Hivyo basi Brighton 1, Liverpool mabao 5. Mulama, ligi ya Uingereza ina msisimko aina yake hapa nchini na wafuasi wengi sana, na ukiangalia matokeo ya weekend pengine sijui nipatie taswira vigogo wote wakatoa ushindi, City walitoa ushindi, Man United, Arsenal sijui kama ni vigogo ama si vigogo, Chelsea, Liverpool wakatoa ushindi, Spurs ambao walimaliza katika nafasi ya pili msimu jana, kana kwamba mambo si mazuri sana, sijui taswira.
Nafikiri yeyote ambaye amekuwa akifuatilia ligi kuu ya Uingereza unajua kwamba kuna timu ambazo zinajulikana kama timu kubwa. Na nafikiri kwamba mwaka huu ni mwaka wa timu kubwa zote, maanake wote timu kubwa Manchester United, Chelsea, Liverpool.
Hizi ni timu gani hizi?
Kuna Liverpool, Manchester United, Chelsea, Liverpool wako hapo.
Mwelekezi wangu Aizo asema atazima mic yako ni jamaa wa Arsenal unajua.
Manchester City wameanza jitokeza pia kama timu kubwa. Arsenal pia vile vile ni timu kubwa.
Afueni.
Na Liverpool. Kwa hivyo timu zote kubwa nafikiri kwamba ni msimu wao, maanake ukitizama lile jedwali ni wazi kwamba timu sita kubwa kwa historia ya ligi kuu Uingereza ndio zimeshikilia nafasi sita za kwanza. Na basi ushindani mkubwa, sajili zimefanywa nzuri nzito, na kufikia sasa wachezaji wote ambao wamekuwa wakisajiliwa katika timu hizi, namzungumzia mchezaji kama Morata timu ya Chelsea, nikiangalia kina Sane ule upande mwingine wa Man City, naangalia kina Pogba upande huu na Lukaku, ukiangalia yani Lacazette ule upande wa Arsenal, Liverpool, kila sajili, kila mchezaji ambaye alikuja kama mpya na wanajitokeza na kuonesha kwa nini walistahili kuingia katika timu hizi.
Chelsea. Mohamed Salah Liverpool, Sadio Mane.
Kwa hivyo mwaka huu pana kazi.
Hasani, kwanza ulitarajia Man U kuchapa Arsenal kwao Kiamboni, pili msimu ukoje hadi sasa Tottenham Hotspur bana bado ni kana kwamba wanasuasua.
Wanasuasua na kama alivyosema Mulama, si wachezaji tu wapya waliokuja wanafanya vizuri, pia wakufunzi. Tunawazungumzia wamekuwepo kama kina Mourinho, lakini kubadilisha timu Guardiola msimu wake wa pili tunaona mambo anayofanya, na alikuwa akitaja zile timu kubwa. Wajua kwa nini ali sita sita kuitaja Arsenal? Kwamba miaka ya nyuma wakati wa Ferguson na Wenger ilikuwa mechi ya Arsenal na Man U, unaona mshindi anaelekea kutoa taji.
Ilikuwa inaamua.
Lakini angalia hali imebadilika mpaka ile Man City inaonekana ndio Man U ya Ferguson. Angalia walivyotoka nyuma dhidi ya Bournemouth, wakatoka nyuma dhidi ya Huddersfield, wakatoka nyuma dhidi ya West Ham, na hata zile dakika za ziada ile Fergie time tuliona wakipata ushindi dhidi ya vijana wa Huddersfield. Kwa hiyo naweza nikasema hali inabadilika ukiangalia jedwali. Sasa Liverpool imejitokeza na imo kwenye nne bora. Ingawa naweza nikasema kwamba habari kubwa, habari za hivi punde, breaking news kwenye mitandao ni ukisikia Arsenal imeifunga Man United. Zile huwa ni habari kubwa. Lakini Man U ukifunga Arsenal, lakini mambo
Aswe,
Mambo ya
tumeyazoea.
mambo ya kawaida.
kawaida haya.
Ni mambo ya kawaida. Manake Hata Man United ikaleta kikosi kile cha ba ama cha Arsenal itafungwa. Watu wanasema kwamba Man U amemuoa yule Hata baada ya Arsenal kuifunga Huddersfield magoli 5 na Huddersfield ilikuwa imeifunga United mawili kwa moja,
Sema mkeo ni mkeo. United goli moja, naam.
Bado
mashabiki wa Arsenal wakawa wanasema sasa hawa watakiona kimbembe, lakini nikamwambia kama mtaifunga United itakuwa habari kubwa gumzo.
Tutawapiga.
Angalia hata haisemu ya Sani, ni mambo ya kawaida United kuifunga Arsenal. Usikii vigelegele, ni mambo ya haisemu.
ipo kabisa. Naam, aizo tuangalie basi jedwali la ligi ya Uingereza. Najua tayari Man City wapo kileleni na kila mtu anauliza hii Man City bwana nani ataisimamisha, maanake do
Inakuja Old Trafford weekend.
Manchester City baada ya michuano 15 wana jumla alama 43, wanafuatwa na sasa sijui nani ndio noisy neighbors, Man City ndio noisy neighbors. Jirani zao alama 8 nyuma. Chelsea mabingwa washikilizi nafasi ya tatu, Liverpool, Arsenal katika nafasi ya tano. Tuendelee mbele. Tarararararan, tararararara. Naam, Tottenham Hotspur katika nafasi hiyo ya sita, Burnley, Watford, Leicester na Everton wafunga udhia timu 10 bora katika ligi hii ya Uingereza. Sekunde kama 10 pengine jedwali la kushtua kama ni zile alama 8 pale.
Zile alama 8 ndio kidogo za ntia wasiwasi, lakini naelewa kwamba kuna wakati ambapo majeraha yamemponza sana Manchester United na tunasema kwamba kunao ambao wanadadisi wanasema kwamba Manchester City wafurahia yale matokeo mazuri na form nzuri kwa sasa, manake ikifika mwezi huu wa Disemba, mwezi wa Januari kuelekea kufika mwisho, mechi zitakuwa ni nyingi. Tunatarajia majeraha pia kidogo, na ikiwa basi wataweza kuponzwa na majeraha, manake Pep Guardiola hajajulikana kukibadilisha sana kikosi, mara nyingi hukwama na timu moja wachezaji 11. Kwa hivyo ikiwa itilafu ama doa litaingia kidogo, apoteze wachezaji wawili au watatu kwa kadi nyekundu, wachezaji kuadhibiwa ama kwa jeraha, basi huenda tukaona mabadiliko ya matokeo kwa timu ya Manchester City.
Somo, kuna nafasi yote ambayo pengine unahisi kwamba pengine jamaa anafaa kuwa hapa ama anafaa kuwa hapa ambapo
Nahisi Arsenal yafaa iwe nafasi ya Liverpool kwa sababu alama ni moja tu. Ukiangalia ingawaje Liverpool mechi mbili za katikati ya juma ugenini dhidi ya Watford wakapata ushindi, tuliwaona pia dhidi ya Stoke, Southampton. Na nasema kwamba hayo majeraha aliyozungumzia Mdama tayari Mourinho ameyaonja. Unakumbuka kina Pogba amekuwa nje, kina Zlatan, kina Rojo, kina Luke Shaw wanafanya kurudi, ingawaje derby weekend hatakuwepo Pogba. Na ndio mimi husema siku zote kama kaandika Mwenyezi Mungu litakuwa hasani. Maana kama wewe ni wa kufungwa hata ukapewa penalti dakika 90 utapoteza. Mfano mzuri ni mechi ya Arsenal na Man U.
Utapoteza.
Nahisi kama kuna baadhi ya penalti hawakupewa, na kama wangepewa De Gea alivyocheza siku hiyo labda bado angepangua. Maanake unazungumzia asilimia 75 ya mchezo, wachezaji 10 na mashuti yale zaidi ya 13 waliolenga shabaha, bado waliopoteza ule mchezo. Kilichoandikwa kifutiki bwana.
Mpenzi mtazamaji, tupate makala ya umbea maarufu kama Dozi Dozi na mbea wetu Steven Mkangai.
Naam, ni miongoni mwa wachezaji bora duniani. Ni mzao wa taifa la Ivory Coast papa hapa Afrika na anasakata soka kulipwa na klabu ya Manchester City nchini England. Anaitwa Yaya Toure. Sawa na mwanaume mwingine wa Kiafrika, Yaya Toure amebanwa na tamaa ya urithi. Miezi 6 baada ya kifo cha aliyekuwa kiungo wa Newcastle United Cheick Tiote, sasa Yaya Toure ameamua kumrithi mke wa marehemu. Jarida la Fraternity mjini Abidjan, Ivory Coast linadai kuwa Yaya Toure amekuwa akiishi na aliyekuwa mke wa Cheick Tiote Bi Letitia Dokuru. Inasemekana mara nyingi Yaya Toure huingia nyumbani kwa marehemu Cheick Tiote majira ya saa 1 usiku. Katika mazungumzo na kituo cha Abidjan Live, mama Cheick Tiote amedokeza kuwa Yaya Toure amechukua jukumu rasmi la kuishi na mke wa marehemu Cheick Tiote pamoja na kuwasaidia mayatima kwa maana watoto walioachwa na Tiote. Mwezi jana jarida la Fraternity liliripoti kuwa Yaya Toure amekuwa akilala na mke wa marehemu. Licha ya mama Yaya Toure kulalamika, wajomba wake Tiote wamekuwa wakimtetea vikali Yaya Toure. Baada ya kulumbana kwa muda mrefu kati ya familia ya Cheick Tiote na aliyekuwa mke wa Tiote, mama mkwe amepasua mbarika baada ya kukiri kuwa Yaya Toure anazilinda sava za mke wa marehemu Cheick Tiote. Kwa muda sasa, mashabiki wamekuwa wakijiuliza sababu za Yaya Toure kukalishwa kwenye bench katika timu ya Manchester City. Jibu ni kuwa yote yanatokana na tamaa, ufisi, ulafi na laana ya kumrithi mke wa marehemu Cheick Tiote. Steven Mukangai, Dozi Dozi za makala ya Zilizala Viwanjani.
Wetu Steven Mkangai. Shaka Francis anasema UAE, Little Angel anasema UG, Professor Mike Holyfield anasema Uganda Cranes, Adura Van Sam anasema kombe la baki mumu humu nchini. James Mugaka anasema kutoka Kisii County napigia upatu. Anasema Argentina.
Dunia.
Ni kombe la dunia bwana, si CECAFA. Palma Kubuka anasema mwenyeji hutunzwa, Harambee Stars atachukua. Bex Ward Kadika anasema Mulama anasema this man Mulama has really changed. Growing big. He was really a good player. Pengine sekunde 2 maanake muda umetupa kisogo. Mwisho mwisho pengine.
Nashukuru kwa hapa na pia ningependa kuwasihi.
Wafanya nini siku hizi Mulama?
Buna niko na shughuli kadhaa. Niko na shughuli kadhaa na nashukuru.
Sekunde mbili Mulama.
Niko na vijana nakuza, maanake pia mimi nikiwa kijana nilipewa fursa ya kucheza na kuwa katika mazingira ya kupata wachezaji wazuri ambao tunapata ushindani mkubwa na vijana nakuza kwa academy Soccer School Kenya, maeneo ya Parklands. Basi ikiwa vijana wadogo wako mitaani wakati kama huu wa likizo, na basi unataka wajiepushe na mengi ya mitaani kule, na waweke kuwe fit, maanake afya pia ni muhimu, fitness ni muhimu, na pia waweze kufunzwa na kunolewa kama sisi tulivyofanya. Basi tutafutane.
Tutaangazia Zilizala.
Naam.
So Mausi na wino upo, au sio?
Manake tusiandikie mate na wino upo. Tutaandama kamera za Zilizala zitafika kule zithibitishe kwamba ni academy ipo na imesajiliwa na serikali inaitambua. Mimi nafurahi CECAFA inaendelea na si hilo tu. Ule mzizi wa fitna sasa tumeukata. Nusu finali zitapigwa mjini Kisumu. Kuna baadhi ya mashabiki Kisumu walikuwa washaanza resist Harambee Stars. Lakini najua sasa hivi.
Wasema kwa upole bwana.
Kwa hiyo tusubiri tuone hali itakuwaje bwana.
Mpenzi mtazamaji, nakushukuru sana kwa kuniazima macho na masikio. Tupatane papa hapa kwa makala mengine ya Zilizala Viwanjani. Mie ni wako Hassan Juma.